Nipo na Mimi Mars Sofia aka Sofia mzima eh?
Mambo fresh kabisa.
Sofia mzima, niambie lakini. Hongera kwa show.
Asante sana.
Hivi ile ma ex na uhalisia
Hamna, kila ex maishani mwake, kwa hiyo yani nilikuwa natafutia nyimbo watu waweze kutamba nayo. Yeah.
au ilikuwa kwa sababu au umeachwa watu wakaona wana doubt kwamba ameacha ndio maana ametoa hii ma ex?
Hamna, hamna, sio hivyo kabisa. Kabisa.
Au dada amekutuma bwana, hebu tengeneza mimi nakaa kimya.
Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho.
Zungumzie movie ambayo ulikuwa umeshiriki na Wakenya, ilikuwaje ukapata connection na kufanya movie?
Nilienda kwenye audition. Kwa hiyo nilipokuwa nimeenda kwenye audition, nilienda nika audition kama mara tatu. Hatimaye nikachaguliwa, akaniambia kidogo kama umekaa kama Sofia tunayomtaka kumweka kwenye movie. Kwa hiyo basi ndo nilipopata kazi.
Connection ilikuwaje?
Mwenye hiyo movie nikimtuma anamjua Vanessa. Kwa hiyo akanamuuliza kwamba kama anajua waigizaji wote wa Kitanzania. Basi akaandika list yake ya watu wanaowajua, lakini akaniambia Nika, nataka kushoot movie, kama unataka fanya audition. Nilikuwa sina uhakika mwanzo, lakini nilipoenda kufanya nikaona mambo yamekuwa fresh, nimefurahi. Yeah.
Kuna ugumu wote ambao uliupata wakati mpo production?
Nadhani ugumu ambao nilikuwa nimepata ni ile swala la kumbusu mtu ambaye sipo naye kwenye mahusiano. Hiyo kidogo.
Kabisa.
Yeah.
Uliwezaje ku maintain na ex wako alafu mnaigiza pamoja alafu ni taarifa ya habari mama?
Mambo ni mengi. Yaani ni drama full full. Kwa hiyo inabidi yani muangalie movie tarehe 30 Oktoba itakuwa inaonyeshwa pale Dar es Salaam Cinema Mlimani City. Kwa hiyo nawakaribisheni wote mje kuangalia.
Sasa hivi umeingia katika industry ya movie. Kati ya mziki na movie, kipi ambacho nakiona kiko right?
Mimi napenda vyote, vipo right. Nilibarikiwa na vipaji vyote viwili, kwa hiyo ni sawa tu.
Za kunyapia nyapia na utangazaji humo.
Nipo kabisa.
Project zingine baada ya X ikoje?
Mambo yapo mengi, kuna collab sasa zinaanza kutoka, kuna video. Kwa hiyo ni mambo mazuri, tunamalizia mwaka vizuri.
Una ushikaji sana na kina Young Lunya, ilikuwaje?
Kina Young Lunya ni washikaji zangu, alafu unajua kwenye mziki yani sisi ndo kama watu ma age mate ambao tunaendana. Huwezi kunikuta na hang na watu walionizidi kidogo kwa sababu nakuwa kuna ile heshima fulani. Lakini wao ndo wachizi, tunapiga nao story, wananisaidia kwenye kazi zangu. Kwa hiyo yeah.
Una tattoo eneo la mgongoni, ile inamaanisha nini?
Hiyo ni tattoo yangu ya kwanza. Niliichora kijinga sana, lakini ni AKA zangu ambazo nilikuwa natumia enzi hizo. Yeah.
Tujuze kidogo.
Moja ni Namar, ingine ni Mars. Mars ambao bado mpaka sasa hivi natumia. Yeah, lakini hiyo Namar ni majina yangu mawili, na Mshali na Marian yameungana. Yeah.
Dada yako anafanya vizuri sana East Africa Mashariki na duniani kwa ujumla. Vipi kwako kolabo za nje?
Collab za nje zinakuja, zipo bado sijazitoa na zingine tunajaribu kuzifanyia kazi. Kwa hiyo mosmos. Hiyo ni 2020 hiyo.
Kabisa. Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Mashabiki nawapenda, Mungu awabariki na nawashukuru kwa support mnaonipa. Yeah.
Nilikuwa naye kwenye gari, mpole sana. Dogo Janja tulia. Asante sana kwa time yako. Haya.